Halo, mambo vipi? Leo nilikuwa nahitaji kukujuza ama kufundisha namna ambavyo unaweza ukatengeneza promotion ama ukapromote profile yako, ukapromote posti zako kupitia mtandao wa Instagram. Okay, hapa nimeshafungua akaunti yangu ya Instagram na nimeshachagua post ambayo nahitaji kuipromote ili pale ionekane zile sponsor ads. Okay, unakuja una click hapo kwenye promote. Unapokuwa tayari umeshaingiza zile payment methods. Umeweka kama unataka kutumia kadi ya simu, umeandika pale, umeweka, umejaza kadi yako ya simu. Nitakuja kufundisha baadaye namna ya kuweza kuweka kadi yako ya simu, amini kadi yako ya malipo, sorry, kadi yako ya malipo. Umeweka kadi yako ya malipo, namba za amini akaunti yako, umeweka kila kitu, umejaza kama vile ambavyo unaelekezwa kujaza. Kinachofuata baada ya hapo sasa unataka kupromote post yako, unakuja na click hapa kwenye promote, unasubiria na kuletea hivyo, select where to send people, wapi ambapo unataka kuwa direct watu waweze kuona hiyo post yako ama kwenda kuangalia profile yako ama website yako ama direct to the message. Okay, mimi nahitaji kuwa direct kwenye profile yangu, unachagua profile group na hiyo hapo imeshaonekana. Tunakuja kwenye kimshale hicho, tunaenda kwenye audience kuchagua ni watu gani ambao wanataka kuwa target ili waweze kuiona hiyo post yako pamoja na profile yako. Kwa hiyo mimi nahitaji kuwa target watu watanichagulia wenyewe automatically. Okay, Instagram targets people like your followers. Kwa hiyo followers wangu watachaguliwa automatically nani ambaye atakayeiona. Okay, baada ya hapo tunagusa tena kwenye hichi kimshale hapa kinachoelekea kulia, unagusa hapo. Ukishagusa hapo itakuletea your total spend is $30 US dollar over 6 days. Okay, sasa unachagua kama unataka kuspend kweli hiyo $30 au unataka kuspend kiasi kidogo zaidi. Na kwa hii $30 kwa 6 days utawafikia takriban watu 3,000 hadi 7,900. Yani hayo ni makadirio kwamba ni watu wangapi wataweza kuiona hiyo posti yako. Sasa mimi nataka, unaona hapa ninapochezesha hapa, nikichezesha kwenda kushoto na maana napunguza, kwenda kulia na maana naongeza fedha. Okay, sasa unakigusa hichi kinanili hapa kwenye budget hapo, sorry, watu rudi kwenye budget. Kwenye budget hapa unagusa hichi kinanili cha blue hapa, unaona hichi kinacho kama kitufe cha blue. Okay, nakigusa hapa nakisogeza mpaka kwenye $2 kwa siku. Ina maana mimi hapa nitatumia $12 kwa siku 6 kwa ajili ya kupromote. Kwa maana posti yangu itakuwa promoted ama tangazo langu itaonekana kwa muda wa siku 6 nikispendi US dollar 12 kama shilingi 27,000 hivi za Kitanzania. Okay, na nitafikia watu takriban 1,200 na zaidi, 1,200 hadi 3,200 kwa hizo siku 6 ambazo nimeweza kupromote hiyo posti yangu. Okay, mpaka hapo tunakuja kuangalia kwenye duration. Kwenye duration unahitaji kupromote kwa siku ngapi? Kwa hiyo unachagua kama ni siku 6 au ni siku 10. Okay, kama siku 10 na maana utaspend $20 kwa siku 10. Kama ni siku 6 utaspendi $12. Kwa siku 10 utaspendi $20 na utafikia watu 2,000 hadi 5,300. Hapo tumeestimate tu. Okay. Ya kwa tuchague siku 6. Kama ni siku 5, let's say, tuseme siku 5. Siku 5 maana nitatumia $10. Okay. Sasa tuweke kwenye ile $6 tuone inakuwaje hapo. Kwenye $6. Hapo tumeshaweka $6. Unaendelea kwenye kile kimshale chako tena cha hapa kinachoelekea kulia, na kama unavyokiona hapo kina rangi kama blue fulani hivi.
Unakigusa hicho, unasubiria tena kureview sasa ile promotion yako. Kama unavyoona tayari, you are all set, your estimated reach is 1200 hadi 3200 people. Once your promotion start, you can pause spending anytime. Okay. Kwa unaweza ka preview, kuna destination ni kwenye profile yako. Action button ni visit Instagram profile, audience ni automatically watakuchagulia. Budget pamoja na duration ni dola 12 kwa per 6 days. Okay, hapo mimi sijaweka hela kwenye akaunti yangu, na ukumbuke kwamba akaunti yangu nimeiunganisha na kwenye Facebook, lakini ina play part kwenye mitandao yote, kwa maana Facebook pamoja na Instagram. Okay, kwa sababu zote zinamilikiwa na kampuni moja ama ziko chini ya mmiliki mmoja. Okay. Sasa tuna preview tuone. Ukipreview hapo utaona kuna feed, kuna story. Kwenye story ni kama pale kwenye profile yako unaona kama kuna kirangi fulani cha kinakuwa na blue kama zambarau fulani hivi. Ukiklik pale utaona kama hivi kwenye story, upande wa story hapo kwamba ina muonekano wake utakuwaje. Naisubiria ili uweze kuiona itakavyokuwa baada ya kuipromote. Okay. Inachelewa kutokana na mtandao kidogo uko chini hapa eneo nilopo, ndio maana inachelewa hivi. Okay. Tuangalie kwenye feed. Unaona hapa kwenye feed ina maana inaonekana ile post yako, lakini kama unavyoona hapo kwenye Glognay chini yake kuna sponsored. Kwa ina maana tayari hapo utakuwa ukishailipia itakuwa inaonekana hivi. Okay, post yako itakuwa kwamba visit Instagram profile ndio itakavyokuwa inaonekana. Okay. Okay. Tujaribu tena kuiona kwenye story itakavyokuwa. Kwenye story itakavyokuwa. Kidogo kuna tatizo la mtandao hapa, lakini kikubwa unatakiwa uelewe kwamba matangazo ya kibiashara ni muhimu sana katika biashara yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo usiogope kuspend money kwa ajili ya biashara yako. Unalipia kutokana na kiasi chako cha pesa ambacho wewe unaweza ukamudu. Okay, tuachane na hiyo. So tumeshaona kwenye feed inavyokuwa kwamba inakuwa hivi. Hapa kwenye story naona imegoma. Okay, hiyo naachana nayo. Lakini ukiwa lazima utakuwa na ni muhimu au ni vizuri kwa direct ikawa ukachagua kwenye feed ilivyo iwe inaonekana kama hivi. Okay. Hapo tumesha preview. Kwa sasa kama utakuwa na hela una create. Unaona? Thank you, your promotion has been sent for review. Kwa maana ukisha click ama kulipia, na maana sasa kule watakwenda kureview sasa kuona kwamba je, unakizi vigezo vya kuweza kupromote. Okay. Kwa kisha review akipitisha na vigezo hivyo ni kama vile kusiwe na picha chafu, kusiwe na maneno ya kuudhi, ya vitu kama hivyo. Kwa kisha iangalia akiona inakidhi vigezo, wanairuhusu tangazo lako linakwenda hewani. Asanteni sana, na hapo ndipo nilipokuwa nahitaji kuwafundisha kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukatengeneza tangazo lako kupitia Instagram na ukapromote bidhaa zako kupitia Instagram ama profile yako ama posti yako. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine tukutane kwa wakati mwingine ama posti nyingine ama masomo mengine. Unaweza ukanitafuta kupitia WhatsApp kwa namba ya 0768465103, ama ukanifollow kwenye Instagram kama Glognay, ama unaweza ukanifollow kwenye ukafollow page yangu ya Facebook kwa jina la Glognay1. Kwa fanya mchakato wa kufanya hivyo ili uweze kujifunza. Kwa kama una maswali, maoni ama ushauri ama kuuliza chochote ama msaada wa kitu chochote, basi usisite kunitafuta huko. Asanteni sana.